Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Siku ya jana tulishuhudia mchezo mkubwa zaidi wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo uliokuwa na maneno mengi na tambo kibao. Ni mchezo kati ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya Tabora United. Moja ya mchezo ambao kila mmoja alikuwa anaweka tambo juu ya mchezo huo, lakini mambo yalikuwa ni mengi, tukazishuhudia dakika 90 za moto kwelikweli, na klabu ya Simba jana wameibuka na ushindi wa mabao 3-0, wakiongeza idadi ya mabao hadi sasa wakiwa wametimiza kutoka mabao 26 ya upande wa Jidi hadi kufikisha mabao 29, japo kinara wa mabao akiwa ni klabu ya Young African ambao wao wamevuna mabao 30. Klabu ya Simba jana wameongeza pointi na kufikia pointi 43 nyuma ya Yanga ambaye alikuwa anaongoza msimamo kwa muda, yani ni masaa 24 tu ameongoza msimamo kama status ya WhatsApp, kama ambavyo wengi wamechagiza kama utani baada ya Yanga kuwa kinara kwa muda wa masaa 24 kisha Simba Sports Club kuja kupindua ukinara wa Yanga na kurejea katika nafasi yake ambayo alikuwa nayo katika mwezi mmoja na nusu uliopita baada ya ligi kuwa imesimama kwa muda kupishana na mashindano mbalimbali ikiwemo Kombe la Mapinduzi pamoja na CHAN ambayo haijafanyika wakati huu na itafanyika wakati ujao. Moja kwa moja tutakwenda kutazama yale matukio yaliyotokea kupitia kipyenga cha mwisho, matukio na matokeo yaliyopatikana katika mchezo wa jana. Mfano upande wa klabu ya Simba kuna matukio ambayo, mfano lipo tukio la Shomari Kapombe ambaye alichezea rafu ndani ya boksi, lakini mwamuzi aliweza kupeta. Yes, kuna foul moja ambayo mwamuzi alipeta, alistahili aweze kuweka mkwaju wa penalty lakini alipeta. Lakini pia kuna penalty ambayo klabu ya Simba walipewa jana, lakini naweza nikasema ni penalty ambayo nayo ilikuwa ina utata kwa namna moja au nyingine, lakini pia yako mabao ambayo yalikuwa yana utata. Sasa tunatazama ule utata wa mabao, lakini pia na penalty. Penalty ambayo Simba walinyimwa, Shomari Kapombe kuchezewa rafu ndani ya 18 ilikuwa ni sahihi. Lakini tukija kutazama bao la kwanza la Simba lilofungwa na Lionel Ateba. Kwanza Lionel Ateba kabla ya kuingia ndani ya box, yani kwenda na mpira ndani ya box hadi kushuti kufunga au kabla ya box, alimpush mchezaji wa timu ya Tabora United. Alitumia nguvu fulani kumpush ili mpira upite. So ile ilistahili kuwa foul kabla ya bao. Moja kwa moja tunaweza kusema kwamba mwamuzi alikosea kuruhusu ile bao, ile ilipaswa iwe foul. Hiyo ya kwanza. Bao la pili, kabla ya Simba kwenda na movement ndani ya box iliyopelekea Mpanzu kukwanguliwa, alafu kisha Simba kupata penalty ambayo iliwanufaisha na bao la pili, mchezaji wa Simba alikuwa ashafanya foul nje ya box. Kuna mchezaji ambaye alifanyiwa foul nje ya box, so ile ilistahili kuwa foul, lakini mwamuzi alikuja kuweka pigo la penalty, na pia kwa jinsi alivyochezewa Elie Mpanzu ndani ya 18, ile moja kwa moja ilikuwa ni simple touch. Tunaweza kusema ile ilikuwa ni simple touch kwa moja kwa moja ile kwa namna moja au nyingine ni kama haikustahili kwa penalty, lakini mwamuzi alikuja kuweka penalty. Lakini matukio mengine au bao lingine ambalo klabu ya Simba walifunga bao la tatu lilikuwa halina shida. Huo ndio utata katika baadhi ya matukio na matokeo ambayo yalipatikana baada ya klabu ya Simba jana kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Nyuki wa Tabora. Usisahau kwamba Simba wanatamba kwamba wamewalipia majirani zao kisasi, japo bila ya kuwataja hapa, wakiwataja Yanga ambao nao walifungwa mabao 3 dhidi ya Tabora. So Tabora kuifunga Yanga mabao 3 na Simba kumfunga Tabora mabao 3, hii moja kwa moja Simba wanachukulia ni kama wamemlipia jirani yao kisasi. Hizo ndio taarifa kubwa zaidi ambazo zinazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii. Kikubwa usiache kusubscribe kama ndio kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, weka comment, weka likes za kutosha. Nikutakia wakati mwema ujao. Bye bye.